Safia! Safia! Huyu mtoto ataniponza leo.
Huyu mtoto yuko?
Safia. Nimemwangalia jikoni, chumbani kwake pia hayupo Baba Safia.
Ina maana ni mchezo.
Oh, Mikasa. Oh, Mikasa.
Hapana.
Ni tabia yenu. Kijana, kuwa huru.
Haya baba.
Hayupo. Si umesikia?
Ndiyo.
Hii ndio hali nikiwa sipo inavyokuwa, sio?
Hapana, labda kwa leo tu.
Kwa leo.
Ndio.
Baba, kwa leo hayupo.
Naam.
Sawa? Kwa leo. Kwa hiyo wakati mwingine karibu utakuja kusema unachotaka kusema. Kwa sasa siwezi kukusikiliza, Safia hayupo. Na kama hayupo ni kuombe radhi. Tafuta wakati mwingine utakuja kututembelea.
Sawa baba.
Karibu.
Asante. Mimi naenda.
Karibu.
Karibu.
Asante.
Karibuni.
Karibu sana.
Asante sana. Anaenda.
Haya, karibu sana.
Asante.
Mama Safia.
Habe.
Umejua kuniaibisha mke wangu. Yaani umeniliza. Safia
hayupo.
Sio hayupo. Safia ana mpenzi. Anataka kuolewa na unajua.
Hapana basi.
Unajua ni tabia zenu. Hivi mpaka afate vyako? Mama Safia.
Yapi.
Namtaka mtoto. Katika kitu mlichowahi kunifanyia kibaya ni kunitia aibu mbele za kijana kinyangiri kiti kama yule. Unanitia aibu. Safia hayupo, nionekane na maadili gani? Yaani hata leo namjibu vibaya au nampiga au nakataa, namruhusu anakuja kumuoa mwanangu, nakuja kusema familia yangu ina adabu wakati nyinyi mnanitia aibu. Mtoto amerithi kwako. Sawa? Nilichokuwa nafundisha mimi ni mtoto kukaa ndani ya nyumba. Mmeniaibisha, mmenipa janga ambalo siwezi. Kale kakinyingirikiti kakufinyanga hivi. Kanakuja kwangu, kanataka kumchumbia mwanangu, kanasema ni kampenzi kama mwanangu. Alafu unajua ndio maana ulikuwa kimya.
Hapana Baba Safia.
Namtaka mwanangu. Kwani ni wa kwenu? Si ni wa kwangu?
Ndiyo.
Nataka binti yangu. Alafu mengine kati ya mimi na Safia na wewe tutajadili atakapokuwa hapa. Haiwezekani nitoke niwepo ndani mtoto awe na uhuru wa kutoka kiendezindezi tu. Wewe niletee binti.
Hili nalo jipu anabipwa anabipwa wakati wanalo salio kama msela au mwanao bize na maisha wenzao wanasahau mambo yao hawaoni maisha yao. Huyu naye kaishiwa, huyu kaweka mapambio. Baba kama na kukera nisamee, mi mwanao bado hujamaliza utata, hilo ni wazo la leo. Kuna kiumbe baada yangu baba umekupatia cheo, kinavuna kinavuna baba bila mpangilio. Kiumbe hizo choo chake ni shosho nilitaka.
Haya, naomba kila kitu ulichokuwa nacho kwa hiari yako. Unajua gani? Nakuuliza una gani wewe? 50,000. Una 50,000. Simu kubwa ipo? Eh? Hamna simu kubwa. Unatembeaje bila simu kubwa wewe? Eti. Kuna mtu umemuona kule? Uko peke yako. Ni vipi kama hiyo hela ndio hiyo hiyo? Kweli. Una uhakika?
Bismillah.
Bismillah.
Nimezoea ninapokula nakuwa na binti yangu pembeni. Binti wa kazi ba.
Itakuwa katoka naye.
Kwa alienda chakula.
Mm.
No maana. Leo kina utofauti. So delicious.
Yaani kinakuwa kitamu eh?
Ni kitamu.
Nahitaji ushibe mume wangu.
Mm.
Sio na wasiwasi wala nini.
Sijui uko wapi my love. Tulikubaliana wakati huu umefika nyumbani kwetu, lakini mpaka sasa bado haujafika, na sijui umepatwa na tatizo gani. Au ndo ile misemo wanasema watoto wa geti kali? Lakini hapana, kwa Safia hawezi kunifanyia hivyo. Wacha nijaribu tena kumpigia tuone.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Lakini hii tabia imeanza lini?
Hata mimi sielewi.
Na kwa nini iwe uelewi wakati wewe ndio mama yake? Kazi yako mke wangu ni kuchunga, mimi natafuta, wewe uchunge.
Ndio.
Tizama aibu tulioipata leo.
Ah, ni kweli.
Alafu naongea wewe unapeleka tu mdomoni, unapeleka tu.
Ah, samahani mume wangu.
Kula mama, kula. Amkawiaji anasimangaga wakati wa chakula, ukawi. Lakini nataka binti yangu.
Sawa.
Wewe huwezi kuwa umekaa unakula, mtoto hayupo, unakula tu.
Nishampigia simu, nishamwachia kwa jikoni.
Ah, yani unaanzaje kula? Yani wewe kama mzazi unakulaje? Unakula mtoto hajaja, wewe mama unakula.
Ashajitambua ni mtu mzima.
Sipendi.
Sawa, najua upendi, ndio katoka hivyo mtoto wako.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Basi angechelewa, alafu kwenye simu wanapatikana, lakini vyote kwa wakati mmoja. Hapana, wacha nitoke.
Wewe nini hicho? Nilikwambia. Sasa sikia, tusipoteze muda. Zungumza na mwanao. Mama Safia, zungumza na mwanao.
Sawa.
Sio sawa, zungumza na mwanao. Hivi kwanza unanichukuliaje mimi mke wangu? Hiki ndivyo mnavyoishi siku zote na mwanao. Sasa sikiliza, patakuwa padogo ndani.
Unanipikia chakula kizuri, unanifariji, unajua mwanao kabisa alikotoka ni wapi. Kwa nyumba imekuwa danga ile. Nyumba imekuwa dangulo, sio? Zungumza na mwanao. Nitakuja kuwafanya kitu cha ajabu nyinyi humu ndani. Aya, kama tu kaniaibisha kwa kale kinyingirikiti, vipi huko alikotoka na akiwa katika hii hali?
Hey, mwanangu, umepatwa na nini?
Nimekabwa mama na vibaka huko, wamenibia simu na pochi yangu.
Niamkapo napiga goti nasali, namuomba Mungu niendako mambo yawe shwari, maneno na fitina ya wanadamu vikae mbali.